Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mwalimu wa usindikaji vyakula na mimi nimesindika bidhaa aina ya mkate na tulienda sokoni kununua unga, sukara na amira ya kumulia vile vile na baking powder. Tukaviandaa vitu vyetu, tukawa na sufuria na lile sufuria tukawa tumeweka amira yetu, tukawa tumeweka pia na sukari na chumvi kwa ajili ya kutengeneza amira mama. Na baada ya hapo amira mama ikaumuka, basi amira mama hiyo tutaweza kuiweka katika ule unga wetu wa ngano ambao ulikuwa ni kilo 16 na kilo 16, kilo 16, na baada hapo tunaweza kukanda, lakini unaweza ukatumia mkono, lakini kwa mkono unaweza ukachoka. Ni vizuri ukatumia mashine ya mixer, itakusaidia. Na baada ya hapo tutatengeneza madonge yetu ambayo tutatengeneza kama skonsi, na baada ya hapo tutaamua kwa muda wa dakika 15, na baada ya hapo tutaweka kwenye ovena yetu, na hapo vitakaa dakika 45, na hapo skonsi zetu zitakuwa zimeiva au mikate yetu. Tulikuwa tunatengeneza amira mama kwa ajili ya kwenda kuumua mkate wetu, na tumeweka hapa kwenye jokofu letu, lakini hatukuwasha ile jokofu, tulikuwa tumeliacha tu, tulitumia moto ule wa juu ambao ulikuwa umeivishia karanga, lakini ule moto ukawa umesafiri mpaka kule kwenda kufanya ile amira yetu iweze kuumuka. Kwa hiyo hivi sasa tumeumua amira yetu mama na sasa tunaitoa.
Ngoja kwanza na picha, subiri na picha nataka.
Tati tabu Mariam tati rum. Pita mimi nasimama, mimi nasimama.
Leo tukiwa katika hatua ya mwisho kabisa ya utengenezaji mkate ambapo viziwi wamejifunza mambo mbalimbali kuhusu mkate. Hii inaonyesha ujasiri zaidi kwamba viziwi wanaweza wakatengeneza vitu vizuri na wakafanya biashara zao vizuri bila kuwa tegemezi kwa Watu wengine. Kwa hiyo na sasa tuangalie mikate mingine ambayo ilikuwa inaokwa. Na hiyo tayari ni mikate imeshaokwa. Mikate imeshaokwa tayari. Basi wote tushangilie.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.